Naitwa James Malwa, niko na mwezeshaji wa Abanga TV. Leo anatamani aweze kushare na wewe elimu kuhusu mahusiano. Nikukaribishe sana kuweze kutega sikio lako kuweza kusikiliza kile ambacho anataka aweze kushare na wewe kuhusu mahusiano. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. O Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninavyoelewa mahusiano katika maisha ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu ndiye alileta kitu mahusiano. Ndiyo maana tunaona watu wanaoa, watu wanaolewa, ni kwa sababu ya mpango mzima ambao Mwenyezi Mungu aliuanzisha, na mpango huo ulianzia katika bustani ile ya Edeni, kwa jinsi tunavyofahamu watu wa vitabu na wanazuoni wote wanafahamu hivyo. Lakini nikijaribu kufikiria neno mahusiano na kwa jinsi ambavyo nimeona watu wengi wakihangaika, wengine wakifurahia mahusiano, nimeyafananisha na mvua. Mahusiano ni kama mvua, huwanyeshea wema na wabaya. Lakini ukitafakari kwa kina, mahusiano ni zaidi ya mvua. Maana katika mahusiano wapo watu ambao hunyeshewa na mvua za radi, ndipo utaona mtu amesalitiwa, ameachwa, na mwisho wa siku anajinyonga. Hayo ni mahusiano. Lakini mahusiano pia ni kama mvua ambazo mvua za mawe. Napozungumzia mvua mawe, ninamaanisha kwamba katika mahusiano wapo watu ambao hukutana na vitu vizito, lakini huvumilia, na mwisho wa siku mahusiano hayo huvunjika. Lakini pia mahusiano nimeyafananisha kama ua la walidi. Wapo ambao wanapitia mahusiano ambao ni mazuri yanayovutia na wanaishi vizuri katika mahusiano. Kwa hiyo mimi ninaelewa mahusiano katika hali hiyo.